Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, uhali gani? Natumaini umeamka salama kabisa ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Basi leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, tarehe ni 28 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa na ili gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Katika habari kuu kwenye kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba kazi ipo, Yanga ya kishua, ni mwendo wa kuzitumia tu dili za pro za SportPesa usipime, Nabi mzuka umepanda, amchambua Bigirimana. Okay, hiyo ni kikosi Yanga, Dar es Salaam Yanga African wanasema kazi ipo. Okay, na bila kusahau katika mechi ya kirafiki kesho Ijumaa ni Udinese versus Chelsea ambao hiyo game itapigwa saa 4 kamili usiku. Huko nako Simba ni waje, wanasema kambi ya Simba mambo ni moto, Zorani aachiwa panga, Okra amshtua beki Yanga. Okay, nam hiyo ni Simba Sports Club. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Huku napo tukiachana ile gazeti, tuchukue gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu hapa nao tukiliangalia katika kulidadavua kwenye kurasa zake za mbele kwenye habari kuu inasema kwamba kilio kwa walala hoi, bei ya dagaa ikipaa. Kuna vyakula vinavyotajwa kuwa mkombozi kwa watu wa hali ya chini kama maharage, mboga za majani na dagaa, ambao hata hivyo kwa sasa bei yake haishikiki. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4, kilio kwa walala hoi, bei ya dagaa ikipaa. Hili gazeti lako la Mwananchi bado linaendelea kutujuza kwamba Tusta ya rusha zigo serikalini, ni nyongeza mshahara, yatoa tamko zito ikipanga watumishi kubaguliwa. Okay, naam. Pia utapata hii taarifa kuhusu pesa zinavyobadili maisha ya Dar es Salaam Yanga African. Pia katika uchumi utapata maono ya Rais Samia na njia za kulikabili soko la pamoja la EAC. Okay, naam. Hapa nasema kwamba bei ya karatasi inavyoweka shakani ubora wa elimu. Huku nako utapata taarifa kuhusu mbinu chafu magari ya wanafunzi. Hiyo ni katika ajali ya gari la shule ya msingi King David iliyoua watu 13 wakiwemo wanafunzi 11. LATRA imebaini mbinu chafu zinazotumika wakati wa usafiri huo. Ni vipi? Taarifa inayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6. Na Majira, gazeti huru la kila siku, ndio ninalo hapa mezani, lenye katika kurasa zake za mbele naanza kutujuza kwamba ajali ya Mtwara ya acha simanzi. Huku nako ACT ya chongea vigogo sakata la mishahara, yataka waliohusika wachukuliwe hatua, ya mvaa waziri Mhagama. Zanzibar nako serikali yajitosa yatoa tamko. Taarifa inayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. ACT yachongea vigogo sakata la mishahara. Okay, hapa nasema kwamba Waisraeli waunga mkono juhudi za Rais Samia. Sijui imekuwaje na inakuwaje. Taarifa inayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasema kwamba dawa yafungiwa kwa kukutwa na Viagra. Hiyo ni Wizara ya Afya kupitia Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala limeweza kufungia dawa inaitwa Horasha alimaarufu kama Mkongo yenye usajili namba TZ12TM 0027 ambayo imekutwa imechanganywa na dawa ya kisasa ya nguvu za kiume inayotumiwa hasa huko mitaani na Watanzania. Hiyo ni dawa yafungiwa kwa kukutwa na Viagra. Okay, na Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba dili nono Yanga Sport Pesa usipime laweka rekodi mpya Tarimba Herisi wa mwaga ubuyu. Okay, na kunako Simba watakiwa kulipa milioni 450 kumnyakua Manzoki. Naam. Uhuru ukweli daima ndio gazeti ambayo ninalo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba vifo vya wanafunzi vya waibua wadau, wataka hatua sahihi zichukuliwe kudhibiti ajali, mabasi yanayobeba wanafunzi yakaguliwe, huku majeruhi wengine wa ajali ya wanafunzi mkoani Mtwara wapelekwa hospitali ya Muhimbili. Okay, naam. Hapa nasema kwamba serikali yasema homa ya mgunda si kikwazo kwa wala nyama. Hiyo ni serikali imesema kwamba ugonjwa wa homa ya mgunda isiwe kikwazo cha Watanzania kutokula nyama kwa kuwa 90% ya nyama huo haina hayo maradhi, bali kuishi na mnyama mwenyewe aliye hai. Okay, naam. CCM nao yataka viongozi wasikilize wananchi. Uhuru tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba shilingi milioni 150 fedha itakazopata Yanga ikitwaa ubingwa wa ligi kuu msimu ujao, mabilioni Sports Pesa ya ipa jeuri Dar es Salaam Yanga African. Huku nako hapatoshi, Nandy Festival kule jijini Mwanza. Okay, na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba mwalimu aliyejifungua watoto wanne amwomba msaada Rais Samia Suluhu Hassan. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako Kassim Majaliwa atoa agizo kwa ma-RC mipakani. Okay, na bila kusahau viongozi upinzani wa mshauri IGP Wambura, taarifa unayoipata katika ukurasa wa 2. Huku nako dawa ya mkongo yenye Viagra sasa yapigwa marufuku. Naam, huku nako Dr. Mwinyi kupaisha uchumi kule Pemba. Ni vipi imekuwaje? Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Pia utapata taarifa kuhusu familia waathirika ajali Mtwara kulipwa fidia. Taarifa nayo utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 2. Habari Leo tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Yanga yaweka rekodi katika udhamini, huku nako Harmonize kuachia Messi Bantu siku ya kesho, huku nako Kim amuita Rianga Taifa Stars. Okay, naam. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele natujuza kwamba daktari matatani madai ya kunajisi mtoto wa miaka 8. Okay. Naam, hapa utapata taarifa kuhusu Tusta ya wasilisha hoja mpya serikalini, ni kuhusu nyongeza mishahara yataka 15% kima cha juu. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Bila kusahau utapata hii taarifa kuhusu onyo uraji wa vibudu nyama mbichi kuepuka homa ya mgunda. Okay, kunako ajali iliyoua kujeruhi yaibua mambo mapya. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Masrika wa mvuruga kocha Zorani, huku nako Sports Pesa ya mwaga mabilioni Yanga yaingia mkataba mpya wa shilingi bilioni 12.33 na kuahidi msimu ujao itafanya vizuri. Okay, naam, Tanzania Daima, sauti ya watu, ndio gazeti ambalo ninalo lenyewe katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba Chadema kuwabana kina Mdee kotini siku ya kesho. Taifa utaipata ukurasa wa 2. Bila kusahau mke wa Azory Gwanda aibuka kwa IGP. Okay, naam. Okay, naam. Hapa sema kama akina mama Loliondo wamlilia Rais Samia Suluhu Hassan, bila kusahau Samia na muundo wa Tanzania mpya, bila kusahau Tusta wagomea mishahara mipya. Okay, naam.
Kunako zuio vifaranga nyama mayai kuadimika. Okay, naam. Tanzania Daima, sauti ya watu, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba mkataba wa kibingwa Yanga Sports Pesa haijawahi kutokea shilingi bilioni 5 hadi bilioni 12. Okay, naam. Wamachinga ndo gazeti ambalo ninalo hapa na lenye katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba kesi ya bosi wa UDART wenzake wasomewa ushahidi shtaka jingine la uhujumu uchumi, bila kusahau Tusta yawasilisha mapendekezo serikali nyongeza ya mishahara, bila kusahau Royal Tour kuchangamsha utalii Tanzania katika uwanja wa ndege Kilimanjaro kumpokea wageni zaidi ya 1400 kwa siku. Jiji la Arusha la changamka mara dufu, ajira sekta ya utalii yaongezeka, hivyo wadau wa mpako kongole Rais Samia kwa maono makubwa kutangaza utalii duniani. Okay, huku nako Shiuma umoja wa wamachinga da wafunika kombe, wasema lengo ni moja, kujiinua kiuchumi. Okay, na Wamachinga tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba Yanga ya ramba dili la bilioni 12 kutoka Sports Pesa, bila kusahau Alliance yapigwa 3 michuano ya utalii ya CAF. Okay, bila kusahau timu ya Chelsea yamfungia kazi wa Wilfried Zaha kutengeneza pacha na Sterling, bila kusahau Waziri Mchengerwa azipongeza timu za kabadi kufuzu kombe la dunia. Okay, na ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti nilikuta siku ya leo, siku ya Alhamisi, ikiwa tarehe 28 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kusoma vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.